Nyumbani, nataka sasa tuingie katika neno la Bwana. Tuko hapa kanisani, kanisa la Jesus Ministry Centre, Bungoma, Kenya. Majina yangu naitwa Apostle Joe Fire, na hudumu hapa kama senior pastor, na ibada zetu utaona hapo zikipita chini ya television yako. Huwa tunapatikana siku ya Tuesday, Wednesday, Thursday na Friday, na tunafanya pia ibada ya ukombozi, unabii na uponyaji. Namba yetu ya simu kama unataka kuwasiliana nasi iko hapo kwenye TV yako. Hiyo ndio namba ya maombi, na pia ukitaka kusapoti huduma hii namba iko hapo. Mungu awabariki na awatende mema. Fungua kitabu cha Mwanzo. Ujumbe wangu wa leo, chukua hapo kwa ujumbe. Ujumbe wangu wa leo inasema, inaongea na Kizungu, God will change protocols to favor you.
Amen.
Hallelujah. God will change protocols to favor you. Kwa Kiswahili inasema Mungu atabadilisha mipangilio kwa sababu ya kukutetea wewe. Hello. Tumeelewana? Maandiko inasema hivi, kitabu cha Mwanzo mlango wa 25 kuanzia mstari wa 23. Maandiko ya Mungu inasema hivi, Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako na kabila mbili za watu watafarakana tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. 24. Siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama, mapacha walikuwamo tumboni mwake. Wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu mwili wote kama vazi la nywele, wakamuita jina lake Esau. 26. Baadaye ndugu yake akatoka na mkono wake unamshika Esau kisigino, akaitwa jina lake Yakobo. Isaka alikuwa mwenye miaka 60 mkewe alipozaa. Sema amen. Inamisha uso wako tuombe. Baba Mungu, nakushukuru kwa sababu ya neno la siku ya leo. Asante kwa ajili ya ujumbe ambao umenipatia nikapatiane kwa watoto wako. Masaa na majira haya, naomba malaika wako wa neno ashuke akaweze kubadilisha mipangilio ya maadui ili watu wako wakaokolewe. Pokea sifa na utukufu, maana wewe ni Mungu. Kwa jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. Patie Bwana makofi mengi mazuri. Shangilia Bwana Yesu. Piga vigelegele hapo wamama. Pigeni vigelegele vizuri kwa Bwana Yesu. Halo. Patia jirani yako mkono, mwambie fire. Mwambie fire. Haleluya. Mwambie changamka wewe. Mwambie mambo inabadilika. Mwambie mambo inabadilika. Mambo yako inabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuongeleshi hama haraka, maana inamaanisha yeye ndiye amefunga anga yako. Huyo ndiye mchawi. Maandiko inasema ya kwamba Bwana akaongea katika nyumba ya Isaka, akamwambia kuna mataifa mawili yanapigana, yanafarakana ndani ya tumbo la mke wako. Na haya mataifa mawili wakati atakapokuja tokea, mkubwa atamtumikia mdogo, naye mdogo atakuwa mkubwa juu sana. Haleluya, sema amen. Leo Mungu ameniambia Bwana ataenda kubadilisha mambo kwa sababu ya kukufeva wewe. Bwana Yesu asifiwe. Atabadilisha mipangilio. Ninajua kwenu wamewapanga, wanajua huyu ndiye first born, Wanajua ndiye second, wanajua wewe ndiye third, hata wengine mnajulikana ndio last born. Lakini kwa Mungu hakuna kitu kama hiyo. Haleluya. Katika tumbo la mke wa Isaka kulikuwa na watoto wawili. Wa kwanza alikuwa anaitwa nani? Esau. Wa pili aliitwa Yakobo. Hawa watoto kwa mipangilio ya kibinadamu walikuwa wanajulikana, Esau ndiye mkubwa na Yakobo ni mdogo wake. Lakini kwa mipango ya Mungu, Mungu alifanya akavunja na akabadilisha mambo wakiwa ndani ya tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuongea na mtu ambaye sasa katika maisha yako watu wamekuweka chini, wamekudharau na wanajua wewe ndiye mdogo, na wewe hata ndiye hauna kitu, na wewe hata haufai. Mipangilio ya Mungu ni tofauti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaenda kubadilisha, anaenda kuchange protocols za kibinadamu kwa sababu ya uko ya wewe kukufavor wewe. Sema amen. Haijalishi wanakuonanga ukiwa vipi, haijalishi wanakuona ukiwa hauwezi kiasi gani, kila ninajua Bwana yuko na mipango mizuri juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Mambo inabadilika, mambo inabadilika, mambo inabadilika. Maandiko inasema walipokuwa wakizaliwa, Esau akachomoka, naye wa pili ambaye ni Yakobo akatoka. Lakini kwa sababu mipangilio ya Mungu ilisema huyu mkubwa atamtumikia mdogo. Bwana asifiwe sana. Hivyo ndivyo itakavyokuwa kwa maisha yako. Unaweza kuwa umezaliwa na ndugu yako toka nitoke, lakini Bwana amekuchagua wewe. Bwana amekuchagua wewe. Katika hiyo familia wewe ndiye Yakobo. Katika hiyo familia wewe ndiye Musa. Katika hiyo familia wewe ndiye Esther. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi wamekuweka wapi, haijalishi wewe ni namba ngapi, favor ikiwa juu yako utatawala. Wapende wasipende, wewe ndiye utakuwa msemaji wa familia yenu, kwa sababu Bwana amekufavor. God will change the protocols to favor you. Mipango hiyo ile wamepanga ya kwenu, wanasema huyu ndiye wa kwanza, lazima afike hapa. Sasa Mungu ajui hiyo, wewe ndiye utakuwa msemaji, maana kuna favor. There is favor. Kuna favor inashuka juu yako. Hiyo favor unaondoka nayo leo katika madhabahu haya. Wewe ndiye utakuwa unaongea, wewe ndiye utakuwa unanena. Haijalishi wewe ni mke wangapi, wewe ndiye kusema. Hata kama wamepanga wakajua wewe hauwezi kitu, favor iko juu yako. Favor iko juu yako, na favor ikiwa juu yako, mipangilio yao inavunjika. Ninajua ya kwamba wanajua kupanga, wanajua kukuweka chini, maana hata unanga kitu, hauna kitu ya kutoa huko kwao, hauna kitu ya kutoa mkutanoni mwao. Nataka niongee na wewe dada yangu, niongee na wewe ndugu yangu, nikwambie favor iko juu yako. Hata kama wewe ni namba ngapi, hata kama unakaanga huko nyuma, haukaangi mbele ya kanisa, favor iko juu yako. Kuna usemi uko nao, Bwana anaachilia favor juu yako ya kuvunja protocols. Kuna wakati ilikuwa na shida, wakanisahau, wakanitupa, hata hawakuwa wananihitaji, hawakuwa wananijua, lakini siku ile favor ilikuja juu yangu, inavunjanga protocols, inafunja, inafunja. Haijalishi wewe ni namba ngapi, hiyo familia wewe ndio utakuwa spokesman, spokesman. Bwana Yesu asifiwe. Najua wamekutenga, najua wamekusahau. Kuna watu hapa ndani wamesahaulika na familia zao. Leo kuna favor ya kuvunja hiyo. There is favor to break every protocols. Protocols are God will Kuzaa, utaanza kuzaa. Watasema huyu ndiye mwanamke katika hii familia, huyu ndiye mwanamke tumeona akivumilia shida za boma, huyu ndiye mwanamke amekaa akavumilia maisha ya huyu kijana yetu. Wewe atavunja hiyo protocol zako. Ndio unawekanga hapo wenye wako na watoto, Wenye wako na watoto wanawapatia shamba kubwa. Pia nakwambia leo tunaivunja, tunaibomoa, utaanza kuzaa. Watajua kuna Mungu juu mbinguni. Favor ikikuja juu yako leo, nakuombea maombi ya favor na kufanyia ibada ya favor, yani ibada ya kibali. Utakubalika tu, hata kama wewe ni namba ngapi, utakubalika tu. Hiyo ndoa wapende wasipende, watakupenda by fire by that. Wakatae wakubali, hapo ni kwako na utoki na ung'oki, na kama wanajaribu watakatwa katwa na malaika. Nitawachoma asubuhi, niwachome saa 7, niwachome jioni, nihakikishe unakubalika. Kama walikukataa watakukubali tu wenyewe kwa wenyewe, wataanza kukutafuta, wataanza kukutafuta. Na mnajua nini? Unajua hiyo favor haikuji bure. Niko mpaka na mafuta nimewanunulia, nimewanunulia mafuta. Unajua hamuna habari, hamuna habari. Leo nakushika na hii, hiyo ndoa utaingia na moto, hautaingia vile ulikuja, utaingia na kibali, na hiyo kibali kitavunja protocols. Yaani nikikupaka mafuta haya inavunja mipangilio, mipangilio yote wamepanga, mipangilio yote wamepanga, yote wamepanga, pia wamepanga. Tunapangua, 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 nasema tunapangua. Hey! Hey! Watu wametembea bila mafuta, watu wamekaa bila kibali, ndio maana wanateseka, ndio maana wamewekwa kando. Sasa malaika akisema I will change protocols, hiyo change lazima ionekane kwako, lazima ionekane katika maisha yako, lazima ionekane katika ndoa yako. Na kupaka mafuta, unatoka hapa na mafuta ingine. Mkubwa atamtumikia mdogo, na Mungu akisema amemaliza. Kumbe Mungu alikuwa amebadilishia protocols ndani ya tumbo. Isaka naye Esau anakuja na mama yake hapa, anasema yeye ndiye mkubwa. Mungu alimaliza. Bwana asifiwe sana. Kama Mungu amekupangia hiyo maisha ni yako, wajaribu wakufanye nini? Kama hiyo maisha ni yako, hiyo ni yako. Kama hiyo ndoa ni yako, ni yako tu, hata uende wapi, hata ikuwe miaka ngapi, lazima utarudi hapo. Esther 2, nimekumbuka ingine. Whoever is fighting you so that you don't become something is fighting a lost battle. Hey, hey, rakashakatababa. Yeyote anapigana ati kwamba usikue kitu, hiyo vita zake zimeanguka, zimefail. Yaani hiyo vita yake ni bure, hizo vita zake zimeshindwa, maana protocol zimepangwa na Jehova, protocol zimewekwa na Jehova. Kama kuna mtu anajaribu kupigana ndoa yako, hiyo vita yake imefeli bwana, imefeli. Kama kuna mtu anajaribu kupigana na kiti chako, anataka kukalia kiti chako, protocol zimechenjiwa hiyo. Kama kuna mtu anajaribu kung'oa mahali unapikianga maandazi, kama kuna mtu anajaribu kupigana ndoa yako, hiyo ndoa yako itasimama akiangalia na macho. Protocol za Mungu amechange, amechange, amechange. Bwana alikupangia hiyo ndoa ni yako, alikupangia hiyo kazi ni yako, alikupangia hiyo biashara ni yako. Wapende wasipende, hii mafuta na kupaka watakupenda tu. Bwana Yesu asifiwe. Point number 2. Point number 2. God changed the narrative of Being on the forefront and all protocols were in favor of making Jacob to the young great.
Kibali kitakupea baraka, kibali kinashuka kwako. Hey! Kumbe kulikuwa na mtu mwingine hapo mchawi anaitwa Vashti, amekalia kiti ya Esther. Wacha nikwambie, wewe ni Esther wa leo, wewe ni Esther wa leo. Na wakati unakalia hiyo kiti unaokoa jamii yako. Wakati unakalia hiyo kiti utaokoa ndoa yako. Wakati unakalia hiyo kiti unaokoa watoto wako. Wakati unakalia hiyo kiti unaokoa maisha yako. Halo! Piga vigelegele!
Hallelujah. God will change protocols to favor.
Inua mikono yako juu, mwambie Bwana, nikipakwa hii mafuta anga yangu inabadilika. Protokoli zote zenye nimepangiwa zinavunjika katika jina la Yesu. Yes. Ninajua Yesu yu hai. Ninajua Yesu yu hai. Ninajua Yesu yu hai. Na mambo yote Yesu atatenda. Sema ninajua, ninajua Yesu yu hai. Mwana wa Mungu we, ninajua Yesu yu hai. Imba kwa imani, ninajua Yesu yu hai. Na mambo yote Yesu atatenda. Walio na shida msife moyo, wale wagonjwa msikate tamaa. Yu hai, atawaponya leo, na mambo yote Yesu atatenda. Sema ninajua, ninajua Yesu yu hai. Simba wa Yuda, ninajua Kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, mara ya saba. Ruka, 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 ruka tena, ruka kabisa. Chukua, chukua pesa, chukua watoto, chukua ndoa, chukua. Bora baba, baba, baba. Ndio hiyo. Pokea, pokea neema, pokea ushindi, pokea baraka. Jesus name. Amen.